Haleluya. Kipekee namshukuru Mungu tena kwa awamu hii nyingine, kwa rehema zake na neema yake nyingi aliyoachilia kwa ajili ya kanisa lake la mahali hapa, kwa ajili yangu na kwa ajili ya mwili wa Kristo. Namshukuru Baba Askofu Atupele Mwakilasa kwa nafasi ambayo amesimama kwa uaminifu na kunipa neema hii na kibali hiki kama mwalimu. Amen.
Amen.
Ndani yangu na huduma ya ualimu, wala sibahatishi. Amen.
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 Mara zote walivyokuwa wananiambia huko nyuma kwamba nilikuwa mdogo sana, lakini wachungaji walikuwa wananiambia, wanaonilea, wewe una huduma ya ualimu, wewe una huduma ya ualimu, wewe ni mwalimu. Nilikuwa sijui. Amen.
Amen.
Lakini mpaka ilipofikia mchungaji anaponiita anasema, ngoja niombe sasa kwa ajili ya kumkaribisha mwalimu, nafsi yangu ilichangamka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafsi yangu ilichangamka. Kwa wale ambao walikuwa wameshiriki kwa muda wote ambao tumeanza, ni matarajio yangu kuwa Jumapili tutakuwa tunamaliza hizo zote tano. Kwa ambaye amekosa leo atakuwa amekosa hii nzima. Lakini pia kwa nini vile vingine nimekaa muda mrefu? Kwa sababu kuna uwezekano kwamba kuna mengi yalikuwa ni mageni ambayo Mungu alinisisitiza kwamba niyaseme. Kwa hiyo ilikuwa ni lazimu nikae muda mrefu kuhakikisha kwamba yule ambaye atakuja kuandaa somo au atakuwa kuja kufundisha atakuwa tayari na msingi. Yeye atakuwa na uwezo wa kuendeleza pale ambapo kwenye kile ambacho Mungu alinipa anaweza akafanya kwa ubora mkubwa zaidi. Kwa hiyo ilinilazimu nikae muda mrefu kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano mbegu tumekaa sana na zaka tumekaa sana. Amen.
Amen.
Ni kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nakiona. Lakini katika haya mengine tunaweza tukaenda tu kwa sababu ninafahamu kwa kiwango fulani na uzoefu nacho. Kuna vitu mnaweza kuwa mnavifanya kwa uaminifu, lakini maarifa yanakuongezea kuvifanya kwa ubora zaidi. Amen. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwepo Jumatano, ningependa kuona mikono yao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana watu 8. Wale walikuwepo Jumatano wanaamini kabisa kwamba wamepata kitu cha thamani sana. Na mimi ninaamini kabisa kwamba walipata kitu kikubwa. Na kwa sababu somo limeishia Jumatano, basi ni masikitiko kwa wale ambao hawakuwepo. Kwa sababu pale ndo tulifunga ukurasa. Amen. Amen.
Amen.
Pale tena nilisema kwamba Jumatano na Jumatano wala Jumatano kwamba kama mtu atafundisha zaka na asifundishe yale ambayo yamefundishwa Jumatano, bado zaka haijakamilika. Kwa kama kote tumetoka kule umejifunza na hujafika Jumatano, basi bado elimu ya zaka bado hujaipata. Amen. Una kazi ya ziada. Na sio kilichoandikwa kwenye karatasi na daftari la mtu, ni kile alichokisikia kabla hajaandika. Amen. Kwa sababu yale iliyoandika ni kama tu dira, sehemu za kukanyaga, lakini gap kutoka alipokanyaga hatua moja kwenda hatua nyingine, hapo kuna vitu vimekava ambavyo vimeingia kwenye moyo wa mtu. Yeye akiona notes yake, akiona aliyeiandika, anaona vitu vingi, anakumbuka mengi kuliko wewe ambaye utakopi. Ukikopi na ukuwepo, inakuwa kama hujapata kile chote. Kukopi sio kubaya, lakini ile nani huipati yote radha. Amen. Amen. Yeye anaweza kaiona sentence akaanza kucheka, kutabasamu. Kumbe wakati anasoma pale anakumbuka vitu vilikuwa vinaendelea wakati wa kujifunza. Kwa hiyo ile radha unakuwa unaipoteza. Somo muhimu sana. Amen. Nilichapia kwa mbali lakini ndio hivyo. Unajua sehemu wanasema mezani ndio sehemu sahihi ya kuzungumza toka zamani. Amen. Alipokula yule mtu akasema, je, tumfiche Ibrahim? Naye ni rafiki yetu ameshakula. Wakati wa mezani ni muda wa kudokeza vitu. Nilimwambiaga mzee siku moja, tuamini, nilikuwa nakimbia. Walisema wazee tunaomba wakitoka hapa waende, upendo amewaandalia.
Nikawa na kwepa kwepa kukaa kwenye zile meza za wakubwa. Kuna mambo mengi. Yaani unaweza kawa unajifanya hujui kula, unajifanya nini hivyo. Sema tu wamalize wanyanyuke wote ndio uongezeke kijambo chako. Maana ukikaa na watu wazito unaogopa. Sasa katoto akakalavi aka. Wa kwanza kituli, huko kapita. Watu wazima sio kwamba wenyewe hawajui misosi. Wana uzoefu wa miaka mingi ya kula. Kwa hiyo anajua kabisa akikiona kituli anajua hichi kituli kwa kawaida kinatakiwa kiende kwa mimi. Sasa unakuta wewe dogo ndo umekipitia, najiuliza kuna kitu kimebaki huko kweli? Kama kijana anajifanya mjanja hivi. Kwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Sasa tukiwa mezani kama hapa ni sehemu nzuri ya kuwekea. Amen. Haleluya.
Amen.
Ni sehemu nzuri ya kuwekea. Kuna wachungaji wanaamini mafanikio yao yanapatikana madhabahuni. Amen. Amen.
Amen.
Ninaamini wachungaji kama hao hufanikiwa sana endapo watawekeza maisha yao 100% madhabahuni. Amen.
Amen.
Wakiwekeza 100% madhabahuni, mafanikio yao yanakuwa madhabahuni. Lakini wakiamua kujiongeza na kuwekeza na nini, ile nguvu ya madhabahuni haiji kabisa kuwa kubwa. Ingawa sasa hata ukiwekeza madhabahuni, ukifanikiwa kupitia madhabahu, lazima uanze kuwekeza huko kwingine. Amen. Haleluya. Niligusia, ninazungumzia umuhimu wa ile somo la zaka vile ambavyo tumeliona. Kwa hiyo ni ombi langu kwa Baba, ikimpendeza, wakati wowote nitakapohitajika popote kwenye mwili wa Kristo, amen, kufundisha hilo somo, nipo tayari popote kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu yeye ni askofu. Amen. Kuna makanisa huko ndo yanaanza, mengine hawajui ya masomo, so nakuta kwamba inakuwa changamoto. Amen. Lakini kuna wale wanakuja kufundisha. Unajua kuna wahubiri anafundisha, mnaingia kufanyia kazi, lakini hamna msingi wa elimu au fahamu ambao unakupa kufanya ukiwa unaelewa, unaenda kwa strategy. Sio ile kusema mnafikiri atakula wapi, mnafikiri atafanya nini, mtafikiri nini, mtoe fungu la 10 ni mchungaji kwanza ni lazima watu wanatoka hapo wanaanza kufanya, lakini ule msingi wote, elimu ile ambayo anajua zaka ni kitu gani, yani anapoenda kufanya anafanya kwenye level, anaelewa. Anapoingia kwenye biashara anaelewa zaka, sio kwamba tu usipotoa biashara inakufa. Inakufaje? Inaanzia kufa wapi? Kuna mahusiano gani ya biashara yangu kufa na kutoa zaka? Kwa lazima elimu ya ualimu inasaidia kuweka msingi. Amen. Hata mtu akija na speed akaongea kwa panchi kubwa na sauti zaidi ya hii hapa na akawaamsha, mtaamka, mtafanya, kwa sababu kwenye huduma mwili wa Kristo kila kiungo kina nafasi yake na umuhimu wake. Hakuna ambacho ni zaidi ya mwenzake. Kila mmoja kina umuhimu, ndio maana kila mtu ni bora kwenye mwili wa Kristo.
Amen.
Sasa akija anafanya hivyo, mnahamasika. Lakini kwa nini huduma ya ualimu ni muhimu? Kwa sababu yenyewe inacheza na kule kwenye foundation, kwamba hata kama utajenga nyumba ya ghorofa, jenga kwa sababu msingi uliowekwa umeenda chini sana. Amen.
Amen.
Kwa kazi ya ualimu ni kuhakikisha kwamba ule msingi unaenda chini sana. Wewe huko ndo utajenga, lakini msingi utakuwa umeenda chini sana. Kwa hiyo inapolazimu tusiwe wachoyo, na ndio maana mimi nimeomba uandike. Ukiwa mchungaji anapokuona uko imara, anaweza kutuma hata kwenye tawi fulani huko. Amen.
Amen.
Au mtu apokofungua au muongeza matawi yamefunguliwa, basi mchungaji anaamini kwamba huyu ni mwalimu mzuri, anaweza kaenda kasaidia kule mwili wa Kristo, au akakuunganisha na mchungaji sehemu fulani, mpokee huyu kwa ajili ya kuimarisha mwili wa Kristo. Amen.
Amen.
Ndivyo alivyokuwa anafanya Paulo, kuwatuma vijana wake kwenye maeneo, nenda Efeso, nenda wapi, nenda huko. Amen.
Amen.
Anasema mpokeeni huyo kama ambavyo mnanipokea mimi. Kwa kama kuna misosi yale vizuri. Sio nikija mimi mnamniwekea kwenye kaviyoyozi, akija huyo mnamtandikia nkwela. Onkwela. Mbavu zinauma. Anasema kumbe kuna wachawi wengi, kumbe hamna. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Mara zote tunaanzaga kidogo kuweka mazingira sawa. Ukuta kuna mtu alikuwa anakuja ameshafika. Mungu akubariki. Nimekuona kule. Na mimi nikaendelea kuongeza ongeza. Okay, siku ya leo tunajifunza sadaka ya 4. Naamini tutaimaliza hapa hapa. Sadaka ya 4. Amen. Amen. Hii sadaka ni ya 4, ni vile Mungu amenifundisha. Amen. Yamkini tunaifahamu na tunaifanyaga, lakini ni sadaka. Amen. Ni sadaka. Na Mungu amenipa kuifundisha kama ni sadaka maalum ambayo inaugusa moyo wa Mungu na kukufanya ufanikiwe kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Kiroho na kiuchumi. Akanifundisha ili kuithibitisha kwamba ni sadaka, na maandiko yataithibitisha kwamba ipo toka zamani na ni iko kwenye moyo wa Mungu. Amen.
Amen.
Sadaka ninayoitaja ndio sadaka ambayo iko kwenye moyo wa Mungu. Iko kwenye moyo wa Mungu. Unapogusa hii sadaka, unamgusa Mungu moja kwa moja. Ni adhima na makusudio halisi ya Mungu kwenye ulimwengu tunaoishi sasa. Mtu anapotoa hii sadaka anaugusa moyo wa Mungu kabisa. Amen. Haleluya. Yaani ukitaka ukumbukwe ndani ya sekunde chache ni kugusa hii sadaka ambayo tunaenda kuitaja. Uko tayari?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema uwekezaji katika Injili.
Uwekezaji katika Injili.
Andika kwa herufi kubwa hiyo. Namba 4, uwekezaji katika Injili. Sadaka ya 4. Uwekezaji katika Injili. Uwekezaji katika Injili. Mungu akubariki mama. Karibu nyumbani mwa Bwana. Sasa semaga mlango wa kanisa wabishi hodi. Haleluya.
Amen.
Uwekezaji katika Injili. Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa leo somo hili tutalimalizia leo, kwa hiyo msingi huu tusaidie, kwa sababu kanisa hili nilichokigundua ni kwamba wanatembea na ile inaitwa nini? Yaani kama tunasema kwenye mitandao, kwenye teknolojia wanasema update, yani kile ambacho kiko current. Yaani Mungu anawapa ubunifu mpya. Mtu akija hapa atajifunza mengi sana kwa muda mfupi sana, ambayo makanisa mengi hawafanyi. Amen.
Amen.
Sitawatajia kwa sababu naweza mkaanza kupunguza ukali kwenye hicho kitengo. Msikijue ili muendelee tu hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Uwekezaji katika Injili. Watumishi wa Mungu, nataka nifundishe kuhusu uwekezaji. Amen. Haleluya.
Amen.
Tuseme uwekezaji.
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 Jamani, mimi sio mwana mazingombo, maana wasije kasema yani akaanza kutoa vitu vinatoka mara hela, mara 10,000, mara 20,000. Hii niliiweka hapa. Unaona kama inaniondolea uhuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walimu tunajua kakitu kamekaa hapa, mtu anaacha anaanza kuangalia kale kakitu. Sasa siku zote atakaonaje kamekaa hivi, kalikaa hapa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwekezaji katika Injili. Sasa Injili tunafahamu. Injili ni habari njema. Sema Injili ni habari njema.
Injili ni habari njema.
Injili ni habari njema.
Injili ni habari njema.
Namba 1, Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu kwa wanadamu, mkato kwa ulimwengu. Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu kwa wanadamu, kwa ulimwengu. Injili ni habari njema Za ufalme wa Mungu kwa wanadamu, kwa ulimwengu. Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu kwa wanadamu, kwa ulimwengu. Naomba tusome 1, 2, 3.
Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu kwa wanadamu,
Injili ni habari njema za ufalme wa Mungu kwa wanadamu, kwa ulimwengu. Ama namba 2. Injili ndiyo tafsiri ya moyo wa Mungu kwa wanadamu. Injili ndiyo tafsiri ya moyo wa Mungu kwa wanadamu. Injili ndiyo tafsiri ya moyo wa Mungu kwa wanadamu. Injili ndiyo tafsiri ya moyo wa Mungu kwa wanadamu. Naomba tusome.
Injili ndiyo tafsiri ya moyo wa Mungu kwa wanadamu.
Namba 3. Injili ni uweza wa Mungu kwa kila aaminie. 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 Injili ni uwezo wa Mungu kwa kila aaminie. Namba 3. Naomba tuisome hiyo.
Injili ni uweza wa Mungu kwa kila aaminiye.
Amen. Namba 4. Yesu alitumwa na Baba akatuletea Injili. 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 Naomba tuisome hiyo.
Yesu alitumwa na Baba akatuletea Injili.
Namba 5. Yesu katutuma tupeleke Injili. Yesu katutuma tupeleke Injili. Yesu katutuma tupeleke Injili. Yesu katutuma tupeleke Injili. Namba 5. Naomba tuisome hiyo.
Yesu katutuma tupeleke Injili.
Namba 6. Sisi ni Injili kwa watu. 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 Naomba tuisome hiyo.
Sisi ni Injili kwa watu.
Namba 7. Katika huduma ya Injili ya Bwana Yesu wapo watu waliowekeza katika huduma hiyo. Katika huduma ya Injili ya Bwana Yesu wapo watu waliowekeza katika huduma hiyo. Katika huduma ya Injili ya Bwana Yesu wapo watu waliowekeza katika huduma, waliowekeza katika huduma hiyo. Naomba tuisome hiyo kama tupo tayari. Katika huduma ya Injili ya Bwana Yesu wapo watu waliowekeza katika huduma hiyo. Tayari? Naomba tuisome hiyo.
Katika huduma ya Injili ya Bwana Yesu wapo watu waliowekeza katika Injili.
Amen. Unaweza kuweka watu hao ni wanawake, tutawaangalia. Kuna mitume wenyewe, wafanya biashara na matajiri, nao tutawaangalia hapa.
Moja nani hapo mbele unaweza kuweka wanawake, mitume, wafanyabiashara na matajiri. Kwenye wanawake hapo Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitasoma. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji. Tuseme miji na vijiji.
Miji na vijiji.
Akihubiri na kuitangaza habari njema. Tuseme habari njema.
Habari njema.
Manake injili, tumesema injili ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara ambao ni wanafunzi walikuwa pamoja naye. Amen. Kwa mitume walikuwa pamoja naye kwenye hiyo misafara, walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi. Sema wengine wengi.
Wengine wengi.
Hasa waliotajwa ni wachache, manake ni timu kubwa. Amen. Amen.
Amen.
Wengine wengi. Kumbuka hapa ni listi ya wanawake wanatajwa. Amen. Amen.
Amen.
Si tunaelewana? Wanawake kadha wa kadha, sema kadha wa kadha.
Kadha wa kadha.
Alafu mbeleni nasema na wengine wengi. Maanake kadha wa kadha ambao unaweza kawa notice kwa majina. Amen. Lakini kadha wa kadha na kule mwingine anasema na wengine wengi. Haleluya. Sio tu kadha wa kadha, na wengine wengi. Waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sema waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Kwa mali zao.
Kwa mali zao.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona hilo eh? Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Yaani hebu nirudie tena kusoma. Nadhani tutakuwa tumeanza kupata picha. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji. Sio mji mmoja wala vijiji kimoja. Miji ni mjini mjini na vijiji ni huko. Amen. Miji kama city center hizo, usikia kila mjini wapi, vijiji ndo kama huko Mjaso wapi. Eh? Haleluya. Ehe. Akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, kama wewe ambapo umeokoka. Amen.
Amen.
Yaani hii tunapogusa kitengo cha wanawake wasiwe nyuma, wasiwe tulikuwa nyuma. Amen. Na wanawake kadha na wengine wengi. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Tuseme walikuwa wakimhudumia
Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao
kwa mali zao wakati yeye anazunguka zunguka. Tuendelee kusema
Wakati yeye anazunguka zunguka mijini na vijijini,
mijini na vijijini walikuwepo wanawake kadha wa kadha na wengine wengi wakimhudumia kwa mali zao, wakati yeye akiwahudumia watu kwa ujumbe wa habari njema. Makofi kwa Bwana Yesu. Inakuja hiyo eh? Tunaipata hiyo eh? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Oh. Naomba tumwangalie mtume mmoja kwenye mitume hapo tumwangalie mtume mmoja anaitwa Petro. Mstari Petro, tuangalie Marko 10:28.
Mpaka 29. Mpaka andika mpaka 30, sorry, mpaka 30. Nitasoma. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Sema tazama. Manake Yesu angalia. Haleluya. Tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Na hivi wenye Biblia mwango natosha kusoma eh? Sio kama nasoma mwenyewe. Wengine najua hawatoshi. Haya basi, najua ile andiko tunalifahamu, lakini naomba wenye Biblia ambao macho yenu yako na nguvu bado tusome. Anasema kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Sema kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto, mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Akamuuliza, tazama sisi tumeacha vyote. Sema tumeacha vyote. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tazama sisi tumeacha vyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni pointi ya 7 tupo. Amen. Hallelujah. Naomba tu namba 8. Namba 8 andika. Mtume Paulo anasema, wataendaje wasipopelekwa?